Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ni leo tena wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Planta Media, habari zenu, na ningependa kuwakaribisha tena kwenye channel hii inayokuletea mambo kemkem, dondoo nzito na dondoo nyingi sana zinazojiri nchini hapa Tanzania. Tumekuwa tukiwaletea habari mbalimbali za burudani zinazoleta furaha, ukiachana na hizo pia kuna zinazozileta huzuni. Lakini yote hayo ni juu ya kuwajulisha wapenzi wetu watazamaji na wasikilizaji wa Planta Media juu ya wasanii wetu au wapendwa wetu wanaohiti sana, yani wanaotuburudisha kimuziki na kimaigizo hapa nchini Tanzania. Na sio hayo tu, na mengineyo tele yanayojiri ya kijamii hapa nchini Tanzania. Basi endelea kuwa nasi Planta Media, subscribe kwenye channel hii ili uweze kupata na habari nyingine nyingi na usipitwe na yanayojiri hapa nchini Tanzania. Leo tumekuja na habari nzito inayohuzunisha kiasi kikubwa hapa nchini kwa wasanii wetu Abdu Kiba na Ali Kiba. Wasanii hawa ni wakubwa sana wa Bongo Flava na wanahiti sana hapa nchini Tanzania. Na leo wamekuja wakizungumzia juu ya kifo cha baba yao mzazi. Tumsikilize kijana Abdu Kiba alivyoelezea chanzo cha kifo cha baba yake mzazi. Msanii huyu Abdu Kiba ambaye leo Januari 17, yani nikimaanisha tarehe 17 mwezi wa kwanza huu, amefiwa na baba yake mzazi Mzee Omar Salehe, na ameweka wazi matatizo yaliyompata baba yake yaliyopelekea hadi kifo cha baba yake siku hii ya leo. Akizungumza na Big Chawa wa East Africa Radio, Abdu Kiba amesema kwamba baba yake alipata stroke ya kichwa na ni ugonjwa uliomsumbua kwa muda mrefu hadi kupelekwa kulazwa ICU kwa wiki 2 na mpaka leo umauti ulipomkuta. Na ilisemekana kuwa alikutwa na matatizo ya stroke ya kichwa kwa sababu alikuwa ni dereva wa mabasi ambayo yanasafiri ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kipindi kirefu, na amefanya hizo kazi na nadhani ndio zimemsababishia maradhi na yeye kupata stroke. Tumejitahidi kumhudumia baba yetu na mpaka sasa amekaa ICU almost wiki 2 sasa, na mpaka kufikia hivi leo, amesema Abdu Kiba katika East Africa Radio. Abdu Kiba ameendelea kusema kwamba msiba upo nyumbani kwao Kariakoo na mazishi ya baba yao yatafanyika leo jioni kwenye makaburi ya Kisutu. Na Mzee Salehe yeye alikuwa ni mzazi wa Abdu Kiba pamoja na msanii wetu wa Bongo Flava anayehiti sana sasa hivi kwa jina la Ali Kiba pamoja na dada yao Zabibu Kiba. Na ningependa kuishia hapo kwa leo juu ya habari yetu hii ya msiba huu uliotokea katika wasanii wetu wa Bongo Flava Abdu Kiba na Ali Kiba pamoja na dada yao Zabibu Kiba. Na ningependa kusema Mungu azidi wapa nguvu wasanii hawa pamoja na ndugu yao Zabibu Kiba kwa swala hili, na nisingependa kusahau na pia kuwataarifu kuwa kwa wale ambao hamja subscribe kwenye channel hii, basi chini ya video hii kuna alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Basi fanya kama unaibonyeza alama hiyo na kutatokea na alama ya kengele, basi bila kusita bofya na hiyo alama, yaani turn on notification, ili uweze kupata hints za wasanii wetu mbalimbali hapa nchini Tanzania na habari nyingine moto moto katika channel yetu ya Planta Media. Asanteni sana na kwaherini.